Mambo vipi mtazamaji wa BIN K TV? Leo kidogo lazima tupoe kwa sababu taarifa ambayo tunayo sio ya kiburudani. Hii ni taarifa ya kuhuzunisha kidogo. Nimekuwa taarifa kwamba ripota wa mchongo hayuko sawa, yupo hospitalini na hapa mazingira kama ambavyo unaona niko hospitalini mimi kwa ajili ya kufahamu zaidi kitu gani kimemkuta, kitu gani ambacho kinaendelea kati yake, kuna changamoto gani ambayo imemkuta yeye mpaka muda huu yuko hospitalini. Hapa niko na baadhi ya watu wa karibu ambao huwa anafanya nao kazi, tusikie maoni kutoka kwao, kitu ambacho kinaendelea sana sana.
Sawa, sawa, sawa.
Mkama, pole sana. Hali ya ripota ikoje? Lakini pia chanzo kilikuwa ni nini mpaka amefikishwa hospitalini?
Chanzo bwana, nilisikia alipata mshtuko wa akili kidogo kitambo sana, lakini siku nilikuwa alipata matatizo akalazwa hospitali tarehe 16.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naona leo nije nimcheki tujue jinsi gani anavyoendelea.
Pole sana kaka.
Sana.
Sasa hivi
Fresh nakuwaje?
nakuonaga sana kwenye clip za ripota ukiwa umefanya naye kazi na vitu kama hivyo. Nataka nifahamu kutoka kwako, wewe kama mtu wa karibu ambao ulikuwa unafanya kazi na ripota, sasa hivi imekuwaje na maana amelazwa, kama ambavyo tumeona ripota amepata shock, mshtuko.
Taarifa nilipokea kiukweli nilishtuka, unaona ilikuwa ni tarehe 16. Nilipokea taarifa usiku nimelala. Kiukweli nilijisikia vibaya, niliumia sana kwamba akapata mshtuko, hawezi hata kuongea, yani akili zake ni kama zimeruzi, yani unajua nimeumia sana, kiukweli nimeumia. Kwa hiyo yeye ni kama bosi wangu na tumefanya naye kazi nyingi sana. Kwa hiyo kiukweli nimeumia mpaka sasa hivi bado. Zaidi hapo ndio hivyo tumekuja nataka tujue kinachoendelea sababu bado haiko vizuri.
Pole sana
Asante.
mtazamaji. Nataka niende kwa daktari sasa nikafahamu uhalisia, mshtuko umesababishwa na kitu gani, kipi kimemkumba ripota. Yes, kwa daktari ndio huko katika chumba cha daktari baba
Karibu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu sana.
Asante, wewe sasa hivi.
Salama, habari yako?
Bwana, mimi ni mwandishi kutoka BIN K TV.
Ndio.
Nimekuwa nikifuatilia taarifa za ripota wa mchongo kama ambavyo alikuwa akifanya kazi siku zote.
Mhm.
Nikapewa taarifa kwamba ripota amepelekwa hospitalini na hapa nimetoka kuongea na mwenzake wa karibu, rafiki zake ambao anafanya nao kazi kwa upande wake.
Ndio. Mhm.
Daktari, tatizo la ripota haswa ni nini na tatizo hili lilianza kwa sababu gani? Pengine unaweza kufafanulia hivyo, na majina yako unaitwa nani?
Naitwa ripota Engineer Makanta.
Ndio.
Hapa huyu kijana aliletwa mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 na alikuwa ni saa 2 usiku. Baada ya vipimo anaonekana na tatizo la brain shock. Brain shock, mshtuko wa ubongo pamoja na ile front brain, ubongo wa mbele.
Mshtuko wa ubongo.
Sasa baada ya check up za vipimo vyetu inaonekana ana hilo tatizo.
Okay, na tatizo limesababishwa na kitu gani? Kwa sababu ilikuwa hafla sana, watu wameshindwa kufahamu tatizo limesababishwa na kitu gani.
Hilo tatizo limesababishwa na kupigwa hasa sehemu za kichwa, sehemu za juu za kichwa.
Ndio.
Amepigwa, ameumizwa sana sana, yaani ameumia sana sehemu za juu za kichwa, ameumia sana.
Okay. Kwa ndani au ni muonekano wa nje?
Ni muonekano wa ndani, muonekano wa ndani, mifupa ndani ya mifupa, ndani ya fupa amepigwa.
Okay.
Kwa hiyo kuna zile blood capillaries zimeshtuka na nyingi zinapeleka damu kwa taratibu sana.
No. Sasa pengine mtazamaji anaweza kaa anajiuliza sasa itachukua muda gani yeye mpaka kufika
Samahani kidogo, samahani kidogo.
ripota kupata taarifa kwamba ameumizwa vibaya na eneo la kichwa. Daktari ndio alikuwa anatolea ufafanuzi hapa. Daktari,
Sasa okay, subiri kidogo na ilikuwa ni issue ya nini? Ya ile check damu ya yule madam.
mzungumzaji kidogo taarifa
Okay, yule mgonjwa aliyolazwa hapo wodi namba 4. Okay, subiri usikate, nikupe vipimo.
Amevunjika goti. Ah, okay, sawa. Nakutumia hapo kwenye email au ngoja nikutumie kwenye Outlook, alafu ukifungua hapo utamkopi na Dr. James. Sasa baadaye kidogo nitatoka, anaweza akaniuliza tena kwenye email yako. Ni sawa. Nimekutumia hapo, utaingia hapo. Sawa.
Sawa, daktari, tumalize na hili. Mtazamaji anayetazama anaanza kujiuliza shida hii inaweza ikapona ndani ya muda gani, au itakuwa mazima kabisa kwamba shock ndio inamsumbua au itakuwaje? Atapona ndani ya muda gani?
Hapa kiukweli, baada ya kucheki maendeleo yake mpaka sasa hivi, hapa nafikiri baada ya wiki 2 anaweza akawa ameshakaa vizuri.
Kabisa.
Atakuwa amekaa vizuri kabisa, hana tatizo lolote. Baada ya wiki 2 atakuwa yuko comfortable, atakuwa amerecover.
Na ushauri wako unaweza kumshauri nini yeye baada ya kupona matatizo yake, kwa sababu kazi yake anayofanya ndio ikapelekea hichi ambacho kimemkuta?
Mimi namshauri ajaribu kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikamhatarisha katika kazi zake. Kwa hiyo afanye kazi kwa umakini, kwa umakini mkubwa, yaani sio tu kwa umakini, kwa umakini mkubwa, kwa sababu itafikia mahali atapigwa sehemu mbaya za moyo. Na unajua blood system inapokuwa ina shida katika kufanya blood separation kwenye moyo. Kwa sababu kuna damu ambayo ina supply damu, kuna system ambayo ina supply damu kwenda kwenye sehemu za juu za mwili na kuna capillaries ambazo zinapeleka damu sehemu za chini za mwili.
Sawa sawa, nakuelewa.
Nafikiri unaelewa mwenyewe. Kwa hiyo ile mishipa ikipata mshtuko hawezi kupumua vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitakachotokea hapo ni shinikizo la damu.
Okay. Ushauri hata mimi ripota nikitazama nitamwambia kwamba bana, daktari ameniambia hivi na hivi na hii klipu lazima nimuonyeshe. Daktari, tunaweza tukapata nafasi ya kumuona labda hali yake au bado hairuhusiwi kwenda kumuona?
Kwa sasa hivi unaweza ukamwona, unaweza tukaenda nikakuonyesha ukamwona anapoendelea.
Ndio.
Hana nani mbaya sana, yupo katika anajaribu kurecover kidogo kidogo.
Sawa sawa. Tukamuone mgonjwa.
Basi kwa sababu Lupyana, vipi unaendeleaje?
Kaka, pole baba. Pole sana baba.
Hapa ndo alipolazwa.
Kwa kwenye kichwa pale ndio
Of course hapa ndo alipoumia. Sasa unajua mgonjwa hautakiwi kumshika hivi hivi. Unajua mgonjwa hautakiwi kumshika direct na mikono, unatakiwa uvae gloves kwa ajili ya health rescue, kulinda nini? Kulinda afya. Hili eneo ndo aliloumia. Ameumia eneo hili, ameumia eneo hili, ameumia eneo hili na hapa eneo hili la sikio. Vipi kwa sasa hivi unaendeleaje? Kwa ana drip hapo kwa ajili ya kushusha.
Anaweza tukaongea dakika moja.
Of course anaweza akaongea, anaweza mkaongea hapo.
Kaka, pole lakini. Sema pole, unaendeleaje? Pata mshtuko ndugu yangu nilipoambiwa kwamba Lupyana amelazwa huko. Shida ilikuwa ni ya nini? Mashabiki zako ambao baada ya kwenda
Baada
kiukweli unasema Lupyana, na baada ya pale mkakutana tena, kwa sababu baada ya pale mimi naamini Wapo mashabiki zako ambao wana wasiwasi juu ya hichi ambacho kinaendelea, kwamba imekuwaje, pengine ugomvi wako wa mwisho wewe na Buse ulivyokuwa kule haikuishia pale, mlipita tena mkaanza kuchambana, ilikuwaje, ikaharibika labda ukweli ukweli.
Nitoe tu wasiwasi mashabiki zangu, hali yangu najua sio nzuri na daktari wangu ameshauri nipunguze kazi ninayofanya, lakini naamini kuna timu ambayo inafuatilia hili jambo ambalo limepelekea mimi kulala kitandani. Naamini muda si mrefu sheria itapata mkondo wake.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana kwamba jambo hili limefika kisheria zaidi, kwamba unaenda kumshtaki Buse.
Unajua nchi yetu bana, kila kitu kina utaratibu wake. Hata shida fulani sehemu moja kutokea vile.